Ni Mkristo na nimekuja hapa kwa heshima kubwa aliyotupatia Mungu mwenyewe, na mimi sio mgeni wa nguvu ya Mungu. Ukiniambia unafahamu vipi kuhusu power of God, hata siku moja siwezi kuwa na maneno machafu kwa viongozi wetu wa dini, akiwepo kuhani mkuu Musa. Na ndiyo maana huwa nikisikiliza mijadala kwamba makanisani kuna kelele, huwa kidogo nashindwa cha kujibu, lakini nadhani neno la busara na la hekima tungeweza kusema labda sauti zilizozidi, kama tunataka kurekebisha haya ambayo tunaita kelele, kwa sababu ndani ya kanisa la Mungu huwa hakuna kelele. Ni mtu wa kawaida ambaye anaweza sijue maana ya Mungu, anaweza asielewe sauti zinamaanisha nini waamini wanapokuwa pamoja na kumtukuza Mungu wao. Kwa hiyo pia nimesimama mbele hapa kwa heshima kubwa kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Nimefarijika kwa maneno ambayo kuhani mkuu ameyazungumza kuhusu rais wetu. Ni wachache sana wasioelewa wanaweza kudhani haya aliyoyazungumza kama alivyosema yeye, labda anajibembeleza, anajisogeza au kujikomba. Ukienda leo Kongo na baadhi ya mataifa ambayo amani ilikwisha toweka, huwezi kuelewa maana ya rais mwenye uwezo wa kuituliza nchi ili viongozi wa dini akiwemo kuhani mkuu waweze kufikisha neno la Mungu kirahisi kwa watu wake. Na kwa sababu kama alivyosema ni zawadi kutoka kwa Mungu mwenyewe tuliyoipata, na kwa sababu hata vitabu vya Mungu vinasema tuziheshimu hizi mamlaka, basi ni wajibu wetu kusimama imara kuomba ili amani unayoiona, hata kama huna pesa mfukoni, lakini kwa kuwa hakuna milio ya bunduki wala mabomu, ni rahisi kwenda kuitafuta pesa. Kwa hiyo mkikuta mahali viongozi wetu wakuu akiwemo rais wetu anashambuliwa, naombeni sisi kama Wakristo imara tusijiingize kwenye mashambulio, bali mwambie Mungu atafsiri sauti hizo ili tusimame katika ukuu wake. Na tukisimama katika makusudio yake, taifa letu litaendelea kuwa imara. Amemtaja hapa rais hayati aliyekuwepo Dr. Magufuli. Kifo chake ingelikuwa ni nchi zingine, maana yake rais mwingine angeingia hapa kwa vita, lakini Rais Samia aliingia, bado nchi ikawa tulivu. Sio kwamba ilitokea kwa bahati mbaya, ni kwa sababu viongozi wa dini kupitia waamini wake walifunga na kuomba ili Mungu apitishe jaribu hilo vizuri. Kwa hiyo tunapokuwa tumepata hayo, lazima pia tuwe tunatumia hekima sana. Mimi nakumbuka hata Yesu wakati anazaliwa aliwakuta wana wa Israeli wakiwa wanafurahi sana, wakijua kwamba sasa wamepata mkombozi, na wakajua kwamba Israeli ambayo wakati ule ilikuwa chini ya Rumi, akajua kwamba Yesu mwenyewe anaweza kutegua kitendawili hicho. Na wakamuuliza mpaka maswali kwamba ni kweli sisi tuendelee kutumia shilingi hii na tuendelee kuiona Rumi ndani ya Israeli? Lakini Yesu mwenyewe akasema, hebu leta hiyo shilingi, geuza. Akasema basi ya Kaisari mpeni Kaisari, na ya Mungu mpeni Mungu. Maana yake ni kwamba sisi tujue wakati fulani Kwamba tuna wajibu mpana zaidi. Una wajibu wa kawaida kama mwanadamu, lakini una wajibu wa kulisimika taifa lako mikononi mwa Mungu. Wakati mwingine huwa wanashangaa watu wanaposema viongozi wa dini hawa wanyamaze kimya, lakini nataka niwathibitishie, usiposali na kuomba sana, unaweza ukaja ukapata viongozi vituko katika nchi mpaka ukashindwa kuelewa umepata kiongozi wa aina gani. Ukihitaji maji huyapati, ukienda Muhimbili huoni daktari. Mimi juzi nilikuwa kule Muhimbili, nimeenda mpaka Ocean Road, mpaka nikaangalia kwamba laiti wa Tanzania wangelijua uwekezaji uliofanywa kwa sababu ya maradhi ya mwanadamu ambayo viongozi wa dini hawa leo wanayakemea. Na natamani pengine siku moja wengi tufike tu hata kwa kuangalia, mtaona namna gani haya yaliyokuwa akiyakemea hapa yameshamiri kwa namna gani. Na hiyo ni ishara kwamba inawezekana kwenye baadhi ya maeneo watu wengi hatuishi yale mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo sisi ambao tunamfahamu Mungu vizuri tusimame katika misingi yake. Watu wanaweza kututukana sana, inakuwaje mnasali muda wote, lakini huwezi kulipua neno la Mungu unapotaka likae ndani yako. Kama kuna watu wanaweza kukaa na kuingia uwanja wa mpira saa 2 asubuhi kusubiri akina Mayele, kusubiri akina Chama waweze kucheza mpira, sisi ni nani tusikeshe kutoka saa 2 kumtukuza Mungu?
Wewe ruka juu, piga mikono mikubwa.
Kama leo sisi serikalini tumetoa vibali vya kuuza bia masaa 24, tunashindwaje kutoa vibali vya neno la Mungu kutamalaki masaa 24?
Mikono yako haitoshi, piga tena.
Kwa hiyo kuna mambo ya msingi, ndio maana unakuta na sisi tunakuja ili angalau kuwapa uthibitisho wa Tanzania kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anapotuteua tuna wajibu wa moja kwa moja kwanza kwenda kwa viongozi wakuu wa dini hawa, akiwemo kuhani mkuu wetu, sio tu kutuombea, lakini na kumwambia kwamba hakuna shetani wa kawaida ndani ya serikali hii atakatisha kwa ajili ya kuzuia ibada hii.
Makofi tena mengine mazito na vigelegele vikubwa.
Kwa hiyo mimi nimesimama mbele yenu kuwaambia kwamba mimi ni familia yenu, kwa sababu kiuongozi watu walioko ndani ya huduma hii wangelikuwa ni walevi, vibaka, panya road. Unaweza ukaona ni mzigo gani ambao serikali ingelikuwa nao.
Ongeza tena vigelegele vikubwa.
Lakini leo hii watu zaidi ya 18,000 wanapata huduma hapa kwenye ngome hii kubwa.
Kigelegele chako kile kizito na makofi yako wapi?
Watu zaidi ya 18,000 wanaponywa kupitia madhabahu haya ya kuhani mkuu Musa. Leo kupitia watu 18,000 wameuona ushuhuda wa nguvu ya Mungu hapa.
Ongeza tena kigelegele kikubwa.
Kwa hiyo nina wajibu wote wa kumtukuza Mungu kwa neno hilo fupi, na kwamba kuhani mkuu, sisi kama serikali tuko pamoja sana, na ndio maana nimesema mimi as a person kama Albert John Chalamila siambiwi hata kidogo kuhusu nguvu ya Mungu ndani yangu.
Ongeza tena yale makofi mazito.
Na ndio maana hata Bwana Enoch akiimba ule wimbo ule huwa unanitakasa sana. Mimi na nyamaza kimya, siongei.
Yes.
Huongei kwa sababu unajua kwamba kuna Mungu aliye na nguvu zaidi atawajibu. Lakini mimi nanyamaza kimya kwa sababu naamini kwamba Mwenyezi Mungu analoliamua na kulipanga kwa maisha ya mwanadamu lazima liwe.
Makofi mazito na vigelegele vya kutosha.
Kuhani mkuu, mimi nashukuru sana, mbele yangu nimeona kuna ujenzi wa kanisa.
Kweli kabisa.
Naomba nikuahidi kwamba nitakuja tena Mimi pia na ujenzi wa nyumba yangu binafsi. Lakini Mungu anasema ili utoe sadaka yenye maana, basi unatoa sadaka ile unayodhani inaweza kukusaidia. Na mimi nitamwambia Mungu, napokujengea wewe madhabahu yako, basi nisaidie na mimi nyumba yangu ikamilike.
Ongeza tena kigelegele kile kikubwa.
Hata kama unaomba mtoto wako anaumwa, ili maombi yako yawe na nguvu, peleka sadaka itakayoweza kuwaponya watoto wawili watatu.
Yes.
Alafu ndipo mwambie Mungu, nami nisaidie kuniponyea mwanangu. Wanasema sadaka zinazoungana na shida ulionayo. Sadaka yenye anwani, sio sadaka isiyo na anwani, sadaka yenye anwani inayokwenda kwa nuizo kwamba Mungu sasa afanye nini ambacho wewe umekwisha jitolea kwake.
Yes.
Kwa baada ya kusema haya, Bwana Yesu atukuzwe.